Tunakuwa tunahisi kwamba Mbarikiwa amefanyiwa hivi ili hata wachungaji wengine wakae kimya. Wao wanajua kabisa kama tukiinua sauti zetu, yani hata kama wakiona kuna upotofu, hata wakiona kuna uovu wote unafanyika, wao wanajua kabisa tukiongea hapa yatatupata kama Mbarikiwa Mwakipesile. Hata kama kuna usajili, Mbarikiwa hata angekuwa na usajili angefungiwa kanisa, angefutiwa ule usajili. Angefutiwa ule usajili. Kwa namna tu hukumu ambavyo imefanyika ile hukumu. Shahidi wa mwisho amesikilizwa siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo, wakapitia ushahidi siku hiyo hiyo, hukumu ikatengenezwa siku hiyo hiyo, ukasoma mwenendo wote wa kesi siku hiyo hiyo, akapigwa cheti cha miaka 3 na siku 14 ndani ya siku moja. Tunakuwa tunaona yani bora hata mngefanya basi hata kwa kuogopa tu yale macho ya watu na ile minong'ono kwamba itaonekanaje, basi hata tuvute hata siku moja. Ila inaonekana tu kabisa walikuwa wanasubiria mashahidi waishe, alimadam tu yatendeke yale yaliyokuwa ya kwao. Nami nasema hivi, mwanadamu alimadamu ni mwanadamu, haijalishi una cheo gani, hautaheshimika. Hautaheshimika wala kuogopwa kwa kuweka watu ndani au kwa kuwatesa watu au kwa kumtesa mtu ambaye unataka akuheshimu. Utaheshimika kwa kazi zako njema, sawasawa na kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wa 6. Naye anasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama ukifanya mema, kama ukitenda matendo mema hautapata kibali. Kama ukifanya matendo mema hautaheshimika. Kama ukitenda mema wewe, hata kama ni mtu una cheo, hata kama ni mtu uko serikalini, ukitaka heshima wewe mwenye cheo, wewe mwenye mamlaka yoyote, ukitaka heshima si utende mema tu. Ukitenda mema si utapata kibali kwa watu. Kama ukitenda mema hautapata kibali. Sio mpaka uanze kukamata watu na kuweka magerezani wale ambao wanakukosoa. Wewe sirekebishe yale wanayokuambia tu. Ukirekebisha yale mambo hautapata kibali. Kama ukifanya sawa sawa hautapata kibali. Ukirekebisha yale mamikataba, ukifuta yale mamikataba kama wananchi wanavyosema, kwa sababu wananchi ndio serikali yenyewe. Serikali sio kwa kikundi tu kwa watu fulani. Kama ukirekebisha watu hawatakupenda. Mbona Magufuli alipendwa na watu kwa sababu ya kazi zake alizokuwa anafanya, ambazo zilikuwa zina maslahi kwa watu, ambazo hakuzitangaza yeye. Hakuzitangaza kwamba jamani yeye nimefanya hiki na hiki. Watu tulikuwa tunaona yale anayoyafanya na ikatufanya tumpende. Kama mkitenda mema yenye maslahi kwa watu, yenye maslahi kwa taifa, hatutawapenda. Sio kututisha kama hivi anavyosema Mchengerwa. Sio kututisha, hapana. Sio kututisha kwa kuwaweka wengine magerezani. Sio kututisha kwa kuwaweka wengine magerezani. Sio kututisha eti kwa wengine kuteswa. Sio kututisha eti kwa wengine sijui kupitia mambo fulani. Sio kututisha. Inatakiwa yatendwe mema. Rekebisha yale ambayo watu wanakuwa wanayapigia kelele. Yakirekebishwa yale, utapata tu kibali machoni pa watu, hata bila kulazimisha watu wakupende. Kama ukitenda mema hautapata kibali. Mungu anamuuliza Kaini, kwa nini unakuwa na ghadhabu? Kwa nini unakuwa na hasira na watu wanaokukosoa? Kwa nini unakuwa na hasira na wale watu ambao wanakuambia rekebisha mambo fulani? Kwa nini unakuwa na hasira na watu? Si utende mema ili upate kibali? Si ufanye kazi ambazo zitakutambulisha na kukupa kibali kwenye mioyo ya watu? Kama ukitenda mema mwanadamu utapata kibali, utaheshimika kwa sababu ya kazi zako, sio kwa sababu ya kutisha watu. Alimadamu wewe ni mwanadamu na umeumbwa kwa udongo, haijalishi una fedha kiasi gani, haijalishi una mali nyingi kiasi gani, haijalishi una mamlaka kubwa kiasi gani uliopewa au itokanayo na wanadamu, haijalishi una cheo kikubwa kiasi gani, uko level gani, haijalishi. Alimadamu wewe ni mwanadamu, hauwezi ukaheshimika kwa kuwatisha watu. Hauwezi ukaipata heshima kwa kuwaweka watu jela, wale ambao wanakuwa wanakudharau au wanakukosoa. Hauwezi ukaheshimika kwa kuwakamata wengine na kuwaweka ndani, kwa kuwatisha wengine kuwaweka ndani ili wengine wakuheshimu. Haiwezekani. Utaheshimika na kuogopwa kwa wewe kutenda mema. Utaheshimika na wewe kuogopwa Kwa wema, lakini sio utaheshimika pamoja na kuogopwa kwa wewe kuwaweka watu ndani, kwa kuwatesa watu, kwa kuwaumiza watu, ili wengine waogope au ili wengine wakuheshimu, ili wengine wakuheshimu. Kwa hiyo nitatoa adhabu kwa watu kadhaa, nitatoa adhabu kwa wachache, ili na wengine waogope kunikosoa, na wengine waogope kunidharau, na wengine waogope labda kunisema sema, ili na wengine waniheshimu. Hautaheshimika kwa kuwaweka watu magerezani, hautaheshimika kwa kuwatesa watu, hautaheshimika kwa kuwaumiza watu, hautaheshimika kwa kuwaua watu, hautaheshimika hata kwa kuwateka wengine na kuwaumiza. Mwanadamu yoyote ukae ukijua hilo, hauwezi kuheshimika kwa sababu ya hivyo. Utaheshimika kwa sababu ya kazi zako na matendo yako unayokuwa unayafanya kwa watu hao unaotaka wakuheshimu. Utaheshimika kwa sababu hiyo, matendo yako na kazi zako njema, hizo ndizo zitakazo kufanya upate kibali machoni pa watu, upendwe na watu, na watu wakuheshimu na kukuogopa. Lakini nje na hapo watu watakuogopa, lakini ndani ya mioyo yao watakuwa na kudharau na kukuchukia sana. Na ile chuki ikizidi ndani yao, hawataweza tena kukuogopa. Hawataweza tena kukuogopa. Hawataweza tena kukuogopa wala kukuheshimu tena. Hawataweza. Mwanadamu anaheshimiwa kwa kazi zake. Umefanya nini kwa watu ambao unataka wakuheshimu? Umefanya nini? Umetenda nini? Lina faida kiasi gani kwa watu? Sio unafanya mambo ambayo yanakuwa na faida kwako tu, unafanya mambo yanayokuwa na maslahi kwako tu, unafanya mambo kwa ajili ya kulinda cheo chako, unafanya mambo kwa ajili ya kulinda dini yako, unafanya mambo kwa ajili ya kulinda fedha zako zisipotee, unafanya mambo kwa ajili ya kulinda kazi yako isipotee, alafu unataka heshima kwa watu. Hakuna mtu ambaye atakuheshimu. Lakini ukifanya mambo kwa ajili ya kuheshimu utu na ubinadamu wa watu, kwa ajili ya kuheshimu watu wengine wasiumie, kwa ajili ya kutaka watu wengine wajisikie vizuri, kwa ajili ya kutaka na mwingine afurahie na yeye jinsi yuko duniani, watu watakuheshimu. Hata usipowatisha watakuheshimu. Kinachofanya uheshimike ni kazi zako. Kitakachofanya uheshimike ni kazi zako. Ila nje na hapo utafunga watu, utaweka magerezani kama alivyowekwa Mbarikiwa kwa kosa ambalo wanasema kwamba ni kuendesha taasisi bila kibali. Lakini sisi wengine tunakuwa tunahisi kuna jambo jingine, kwa sababu hakuna mchungaji ambaye amewahi fungwa kwa kosa kama hili. Hakuna mchungaji ambaye amewahi fungwa kwa kosa kama hili. Lakini pia alifuata vigezo na taratibu zote, ila wakakataa kumpatia usajili. Nasi tunasema lengo lao ilikuwa ni ili wamfunge, wakijua kwamba wanaondoa kero mtaani, eti wamfunge kama ni kisheria. Nasi tunasema hakuna mchungaji wala shehe ambaye amewahi fungwa kwa kosa kama hili. Makanisa yako mengi ambayo hajasajiliwa, misikiti ndo kabisa haijasajiliwa mingi. Lakini ni kwa nini Mbarikiwa? Tunajua ni kwa sababu ni mtu ambaye yeye ni mtu ambaye anakuwa anasema makosa ya watu, ambaye anakuwa anakosoa watu ambao wanakuwa wanapingana na ubinadamu wa watu, watu ambao wanakuwa na hila juu ya utu wa watu. Watu hawa wanalihujumu taifa. Anakuwa anakemea mikataba mabovu ya bandari. Tunajua hiyo ndio sababu yo mikataba ya bandari. Kati ya zile clip ambazo Mbarikiwa anakuwa anaongea, yale ambayo ndo yaliyompeleka Mbarikiwa gerezani. Lakini sio eti kwamba ati labda kigezo ni kanisa. Na wengine tunakuwa tunahisi imefanyika hivyo ili na wengine waogope, ili na wengine waogope, kama alivyosema Mchengerwa kwamba watu atadili na watu ambao watakuwa na tomasa serikali. Hatujajua serikali ni kitufe gani na inatomaswa vipi. Hatujajua serikali ni yeye tu na familia yake, yeye ni mkwe wa rais. Hatujajua serikali ndo wao, wengine huku, wengine wananchi wengine ni mang'ombe, ni mang'ombe tu. Hatujajua. Tunakuwa tunahisi kwamba Mbarikiwa amefanyiwa hivi ili hata wachungaji wengine wakae kimya. Wao wanajua kabisa kama tukiinua sauti zetu, yani hata kama wakiona kuna upotofu, hata wakiona kuna uovu wote unafanyika, wao wanajua kabisa tukiongea hapa yatatupata kama Mbarikiwa Mwakipesile.